Na kukubariki kwangu.
Mungu abariki waimbaji mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ule Mungu hawezi apewe sifa. Kule hakuna kilio, maombolezo haiko, kidnapping haiko. Tutafurahi pamoja na wamalaika. Tunakaribia kusikia maneno ya Mungu, lakini wawili hawezi kutembea pamoja na hawapatani. Kama uko mgeni katikati yetu, umesikia kabisa hamu ya kuweza kukusanyika pamoja nasi, nasi tunakufurahia na tunapenda tukupokee. Usimame kwenye huko, tukukaribishe nyumbani mwa Bwana. Mgeni wetu karibu, kwa upande wa ndugu na kwa upande wa dada. Karibu mgeni wetu, simama kwenye huko tuweze kukupokea. Kama uko pale, simama. Ni heri kuona ndugu katika njia ya kwenda mbinguni. Je, kuna wageni katikati yetu? Simameni kwenye Mungu. Ndiyo, Mungu wetu apewe sifa sana. Ndiyo dada, Mungu akubariki. Kwenye heshima. Ni nani mwingine? Mjisikie huru. Mjisikie huru, msimame kwenye Mungu wa ndugu. Wanashinyamazia kimya. Lakini Mungu anawajua. Mungu anawajua yeye. Fred, unaikala karibu. Ah. Ndiyo. Kama kutusalimia ni ya lazima, miaka ni ya mingi kama kutusalimia nayo ni ya lazima. Karibu ndugu. Ndiyo. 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 Ule ni ndugu yetu Tumaini. Mungu wetu apewe sifa sana. Ndiyo sir.
Mimi wananiita Mama Patricia, mimi wananiita na jina Mama Tete, lakini watoto tunazala wanatujua kupitia watoto.
Ndiyo. Vraiment.
Mimi nashukuru sana na kukusanyika tena pamoja na nyie. Siku mingi wananitaka niingie mbele. Wakati tu sijue kama inakuwa nini tu.
Vraiment.
Mimi nashukuru Mungu ananipatia tena nguvu ya kuingia.
Amen. Amen. Ndiyo tumeonyesha heshima. Mungu awabariki sana. Vraiment, basere na wandugu wenyewe tulikuwa hatukusanyike nao na ni miaka ya mingi. Si msimame. Sinajua kuko wageni tuwapokee wandugu. Msimame wa frere. Ah, kimya. Okay, Mungu anawajua kwa majina yenu. Karibu kwa ombi. Ndugu yetu Safari, karibu kwa ombi.
Bwana mtakatifu wetu Yesu Kristo, ubarikiwe tena kwa kuwa umeburudisha mioyo yetu.
Amen.
Ni uwepo wako ambao peke yako mfalme unaleta tena uzima ndani ya mioyo yetu.
Amen.
Tunasema sifa zako zikurudilie.
Amen.
Kama vile waimbaji wameweza kukuimbia Seigneur, tunakaribia Seigneur tena kwenda kwetu mbinguni.
Oui.
Na kama tumekusanyika asubuhi ya leo ni juu ya matayarisho, tukue tayari ya kwenda kule Bwana.
Amen.
Ndio maana tunapofika mbele yako Baba, tunanyenyekea mbele yako tukiomba Seigneur tena uwepo wako ushuke katikati yetu na kuweza kusikiliza tena kilio ya mioyo yetu na kutubariki.
Haleluya. Amen. Amen.
Tazama Seigneur, ona na binti zako tumekusanyika mbele yako tukiwa tumekuja ndani ya matayarisho, tumekuja na shangwe za nyimbo, uzipokee mjina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Pokea mfalme sadaka na moja ya kumi ambayo imetolewa mbele yako kulingana na neno lako Seigneur, utimizie kila mmoja sawa sawa na wingi wa rehema zako.
Oui. Amen.
Wakati yenye tunaikaribia ni ya kusikia sauti yako, tunakusihi tena uweze kushusha upako tena katikati yetu zaidi na zaidi, iweze kuwa mfalme appétit full full, tuweze kukulisha tena mioyo yetu.
Oui. Amen. Amen.
Tunaamini ya kwamba Bwana uwepo wako katikati yetu utatutosha na kutushibisha.
Amen.
Zaidi ya yote, chombo chako kiinue mfalme zaidi na zaidi, kusudi mfalme kiweze kutuletea yale maneno ambayo inatoka kwako, kwa sababu yenyewe inatoka kwako itatupatia uzima wa milele.
Oui. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu Kristo, wageni ambao wametutembelea kuwabariki pamoja na sie, yeyote mwenye amepatikana mbele yako Baba, utupatie uvumilivu wa kuvumilia hii muda kidogo, kwa sababu ni ya maana zaidi kushinda miaka elfu.
Haleluya. Amen.
Ni heri sana moya mbele yako.
Amen.
Ututendee sawasawa na wingi wa rehema yako, ndani ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Mungu wetu apewe sifa sana. Tunawatakia ladha nzuri katika Yesu Kristo.
Tukiwatakia usikivu mwema. Karibu kwa neno la Mungu kwenye mimbari.
Ninawasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu ambaye ametuongoza na kutupatia tena siku njema kama hii. Sifa na shangwe zimrudie sana. Vrema ni jambo la baraka kujikuta tena ndani ya nyumba ya Bwana. Ninaona tumeongezeka na wageni ni wamingi sana. Tiamina benye tukusanyika nao hii juma yote wanaweza kufanya hivi. Mungu awabariki. Na wenye hatukusanyika naye tunawakaribisha katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Mie haiko njoo mgeni, nyie njoo wageni. Na njoo maana mimi nasema karibu kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu awabariki. Hatutawauliza majina, ila tunasema mjisikie huru katikati yetu. Kwa hiyo hatutakawia, tutasimama. Chukua Biblia zetu, kitabu ya Yohane sura 3 mstari wa kwanza, nasimamia kwa mstari wake wa 6. Palikuwa mtu mmoja wa Wafarisayo, jina lake Nikodemu, mkubwa mmoja wa Wayuda. Huyu alikuja kwa Yesu usiku akamwambia, Rabi, tunajua wewe ni mwana wa Mungu, ulitoka kwa Mungu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kufanya maneno alama hizi unazozifanya ila Mungu awe pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, kweli kweli nakuambia, ila mtu azaliwe mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemu akamwambia, namna gani mtu anaweza kuzaliwa mara ya akiwa mzee? Anaweza kuingia tumboni mwa mama yake mara ya pili na kuzaliwa? Yesu akajibu, kweli kweli ninakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Amen.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono, oh, nisianguke Bwana, nisianguke, kweli nisianguke Bwana, nisianguke. Oh, nisiteleze Bwana, nisiteleze, nisiteleze Bwana, nisiteleze. Mungu Baba yetu na mfalme wetu Yesu Kristo, tuko na shukrani kwa mioyo yetu, sababu kuna kitu ambacho umefanya mu maisha yetu siku ya leo. Ile furaha yenye mtumishi wako Daudi alikuwa nayo, na sie njo yenye tuko nayo saa hii Seigneur. Maana hizi saa zenye umetukubalia kufika hapa zinashinda na ziko na valeur kushinda miaka yetu ya kuzaliwa. Na ndio maana ukubali basi utuzogeze kwenye mapenzi yako, maana wewe hauyasemaka bongo. Ulisema hakuna naye kuja kwako rudi kama vile alivyokuja. Ulisema hakuna mwenye anakuyaka na vala buchi arudie ingali buchi. Baba yangu, na ndio maana hii makusanyiko haikukuwa organisé na mwanadamu. Mbingu ziliikala juu niweze kuonekana hapa, ndugu aweze kuonekana na dada aweze kuonekana. Kwa hiyo Baba, yote ilifanyika kwa mapenzi yako. Mie kitu kenye mimi nashukuru Mungu pamoja na ndugu na dada ni juu nimekubali na kuitika invitation yako. Wewe basi njoo ushuke unipatie kila ambacho kimeachwa na nievite mchana wale mfalme jao. Tunahitaji Baba baraka za leo, wagonjwa wapone, wadhaifu wapate nguvu, wenye wako mbali na wewe wasogeze karibu na wewe, wenye hawakujue wakujue mchana wa leo. Tunaomba basi na kuweka hii mkutano mu mikono yako, hii saa ya neno lako iongozewe na wewe. Mapepo zote za kijamaa, za kutoka kumilima, za kidini, tunaziamakia mjina la Yesu Kristo. Tunaomba roho yako azunguke hii makusanyiko pembe ile Baba, makerubi na maserafe bawe kwa ulinzi mjina la Yesu Kristo. Kuwa basi mwisho na mwanzo ndani ya yote mjina tukufu la Bwana Yesu Kristo. Amen. Mungu atubariki sana ndani ya jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo. Inakuwa naweza kuhesabia niko na juma hapa. Tulikuwa tuko tunazungumza juu ya neno ambayo inasema kuzaliwa mara ya pili. Kwenye habakukuwa sikwake na tabia ya kurudia nyuma, mimi na avansaka directement, lakini Mungu mwenye alikuita, mimi naomba akushughulikie mchana wa leo juu ya kuavancer vema. Batu mingi banasema wakati mtu anasema kwa lugha ule iko na Saint Esprit. Wakati mtu anafanya miujiza banasema iko na Saint Esprit. Wakati mtu anaponyesha wagonjwa banasema iko na Saint Esprit. Haleluya! Lakini mimi naweza sema haiko kweli. Binaweza kuwa sawa vile haviwezi kuwa. Siamina. Sababu Roho Mtakatifu ndani ya mtu iko na halama. Siamina. Iko na halama. Jo ndugu Frank iko anasema, anaonesha ya kwamba Wakati unakuwa na Saint-Esprit, Saint-Esprit hawezi kukuongoza en dehors ya Jésus Christ.
Amen.
Jésus Christ, haleluya, na Saint-Esprit ni mtu mmoja, na bibi harusi na Saint-Esprit ni mtu mmoja.
Amen. Amen.
Haleluya. Yenye inamaanisha ya kwamba niliwaonesha wakati mtu anazaliwa mara ya pili, kuna hatua zenye mtu anapitaka ndani. Haleluya. Ndio maana zile hatua kama hujazipitia, Roho wa Mungu hawezi ishi ndani yako. Tukaona ya kwamba wakati Saint-Esprit unamrecevoir, yeye ndio mwenye iko na kazi ndani yako. Wewe unatoka mjia, yeye anaingia mkazi yake. Si amina? Ndio maana unaenda kutana mara nyingi, kuna wahubiri wanahubiri, anakaza kanisa, anawazia kama ya kanisa anaweza kuifanya kisa nataka. Kazi yetu ni kukuya kuhubiri neno, menyuma yetu kuko mfanyakazi na ule ndio mwenye kazi.
Hallelujah. Amen. Oui.
Wakati anakukamata hawezi kuwashindikana.
Oui. Hallelujah.
Eske tuko pamoja? Tukaona ya kwamba kuna hatua zenye Mungu anakupeleka ndani, tulikamata hii ikakuwa sawa vile ni maeskalier. Wakati yenyewe unataka fika hapa, hawezi kuruka ufike kule. Si amina? Lenye tulikuwa nalo siku ya ngapi? Tuliona jinsi tulitofautisha mtu wa kawaida, haleluya, na mtu mwenye iko mlengo ya kuzaliwa mara ya pili. Ni kusema ya kwamba kuna vitu vyenye Mungu anashanje wakati yenye amekukubali ya kwamba uko mwana au uko binti yake, haleluya, anakamata roho yake anaiweka ndani yako.
Amen.
Sasa roho yake naikala ndani yake, anaanza kazi ya transformation.
Hey.
Si amina? Ndio maana humu mtu anaweza batizwa anabakia msharati, mtu anaweza batizwa anabakia mlevi, mtu anaweza batizwa anakuwa msema bongo, mtu anaweza batizwa anakuwa mwenye kiburi.
Yes. Yes.
C'est vrai.
Amen.
Kubatizwa, haleluya, ni njia tu, iko sawa vile ni mlango, unafungula mlango mais hauyaingia.
Amen. Amen.
Est-ce que tuko pamoja?
Amen. Amen.
Alors, wakati yenye anaanza kukubadilisha, manake wewe umetoka mkazi.
Oui.
Ndio pale Paulo anasema mie mimi naona ya kwamba mimi siishi kwa mimi mwenyewe, bali Kristo mwenye iko ndani yangu. Haleluya! Sifa za Bwana zimujilie sana. Tukaona ya kwamba deja mbele ukanyange huku juu utakuwa maeskalier. Hii maeskalier inaenda inaenda inaenda, tutaelewa. Mungu atapeswa sana. Sasa wakati mtu iko mkazi, Mungu iko mkazi na mtu, kuna fasi kwenye anakukutaka pale kwenye ulizaliwa. Si amina? Sisi tulisema ya kwamba sie wote tunazaliwa mubaya kulingana na kitabu ya Zaburi 51 mstari wa 5 inasema ya kwamba tuliumbwa katika hali ya mubaya, mama yetu wakachukua mimba katika hali ya dhambi.
Wanarudiaka ase ule frère alirudia nyuma, ase frère alianguka, frère haezi anguka. Eske tuko pamoja? Frère haezi anguka. Juu Mungu wetu haiko msema bongo. Yeye alisema amwamini yeye asipotee, bali apate uzima wa milele. Njo nilikuwa niko nasema, niliambia watoto wa Mungu wa mkono, nikamwambia tuache kucheza na Mungu. Kama Mungu anakupenda, haleluya, frère, hata uingie mshimo atakukuta ndani, wende kumlima atakukuta ndani, wewe akukate na miguu, me asipoteze nafsi yako. Sasa utamkimbia Mungu atabesa sana. Sasa wakati yenye Mungu iko anakutafuta, anapenda kutengeneza. Mama yako na baba yako walizaa mwili.
Yes.
Si amina? Twende tusome kwanza. Mstari wa 6. Anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Haleluya! Hii aparence yetu inaonyesha ya kwamba tulizaliwa kwa mwili. Na wakati yenye tunataka kuzaliwa tena mara ya pili, inaomba yeye mwenyewe ndio mwenye anatuzaa. Haleluya! Kitu ya kwanza tuliona inaomba kuko hatua tatu zenye unapaswa kupita ndani. Hivi ulizaliwa kwa mwili, inaomba sasa uzaliwe pia kwa maji. Hii kuzaliwa kwa maji, haleluya, ni wakati yenye unapokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Hapana kwa jina la Baba, hapana kwa jina la Mwana, bali katika jina la Yesu Kristo, sababu tuko na haki.
Hallelujah.
Mungu atapeswa sana. Mie mimi napenda endamo mbatu kwenye nasema hakukujenge wewe nishibie na me kwenye nasema kuna kujenga, neno na kujenga, sema amina. Haleluya. Roho iko na asha juu ndani ya kitabu ya Ufunuo, Biblia yetu inasema ya kwamba Roho na bibi harusi wako wanasema
Kuja.
haleluya, na mwenye anasikia naye anasema
Kuja. Amen.
Mungu atapeswa sana. Ni kusema ya kwamba wakati umezaliwa kwa maji ni kupokea ubatizo, wanakuzika mumai.
Hallelujah.
Haleluya, wanakuingiza mule ndani, kisha tena unafufuka. Kilindi ya maji na kumeza. Haleluya, mai nayo inabeba mimba,
Hallelujah.
ikishabeba mimba kisha nayo inakuzala. Jina la Bwana lipigwe sana. Na mwenye anabatiziwa ni mwenye amekubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na pia nasema wakati umeshabatizwa, haleluya, yawezekana unaweza toka mai na ungali ule ule.
Ndio.
Eske mnajua ile? Ndio maana watu wasikuwa wanabashitula. Hii ujumbe yetu haijengwe kwa akili ya wanadamu. Ndio maana mimi naweza permettre sere mwenye iko humu, mwenye aliitwa na bwana yake. Wewe najua niko mkanisa ya Bwana, mimi naweza kukupermettre, unaweza shitokea hicho naenda. Shu bwana yako hana mbingu, atakupeleka ndani.
Ndio.
Si amina? Frere, na wewe kama ulikia mkanisa ya jamaa ya bibi yako ya mshoma ya tate, ukapendwa shirudilie, hawana mbingu. Haleluya! Kama tumekusanyika hapa ni watu wenye walitoka, tuko taifa lenye tulitoka ndani ya majamaa.
Zetu, haleluya, ndani ya makanisa zetu, ndani ya taifa letu, ndani ya kabila yetu, kwa ndani ya tabia zetu. Ndio maana Biblia inasema tokeni katikati yao, enyi watu wangu. Mwenye atatoka ni mwenye aliitwa. Mungu atabeswa sana. Unazaliwa kwa maji. Ndio maana leo kama haujapokea Kristo, Mungu akujalie neema leo upokee Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa uzima wako, wa maisha yako, na ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Si amina. Mungu atabeswa sana. Unazaliwa kwa maji. Baada ya kuzaliwa kwa maji, unazaliwa kwa Roho. Roho. Mungu atapeswa sana. Ni hatua tatu yenye inamaanisha témoignage tatu. Hapa kwa mwili, baba yako na mama yako ndio walifanya. Hapa kwa maji, haleluya, Pasere ndio wanalifanya, madiakre wanalifanya, wahubiri wanalifanya, haleluya. Mungu anawatumikisha kwa kazi. Lakini sasa hange na bio, hange na bio, ikishafika kwa Roho, katika Roho, haleluya.
Haleluya. Amen.
Pasere kazi yako inaisha. Wahubiri kazi yenu inaisha. Pasere kazi yenu inaisha. Haleluya. Ile kazi inakuwa ya mtu na Mungu. Yesu tuko pamoja. Kunakuwa na kitu ambako mtumishi wa Mungu anasema hapa. Mtumishi wa Mungu anasema namna gani? Anasema hivi. Ni mkitabu ambaye anasema La Voix du Signe, paragraphe 20.
Sauti ya alama 20.
Ehe. Aha, karatasi ya 20. Ukurasa wake wa 147. Anasema hivi: jamais Dieu n'a traité avec un groupe.
Kamwe Mungu hayajadilianaka na kikundi.
Ni kweli. Sasa mbona mkutia amina? Na nyinyi mnataka tukue tunawaambia sema semeni amina. Ndio vile mnataka. Amina yetu, haleluya, haiko slogan. Amina yetu ni kilindi kinakokota chengine. Mungu atapesa sana. Jamais Dieu n'a traité avec les groupes.
Kamwe Mungu hajadilianaka na kikundi.
Nulle part dans les Écritures.
Hakuna hata fasi moja ndani ya maandiko.
Alléluia. C'est pourquoi kama niko hapa ni kulangu binafsi.
Ndiyo maana. Amen.
Pasteur sidépendre na wewe.
Oui.
Mzee yangu Martin sidépendre na wewe.
Oui.
Mafrere sidépendre na nyie. Haleluya. Mina dépendre na ule mwenye alinikufia kumsalaba. Naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na wewe si ndio mwenye unadépendre naye. Ndio maana mtu wakati atakwambia anataka
Nos pensées sont différentes.
Mafikiri yetu yote tofauti,
Nos nez sont différents.
mapua yetu iko tofauti,
Nos actions sont différentes.
matendo yetu iko tofauti.
Il met la main sur une seule main
Yeye anatia mkono kwa mtu mmoja peke yake ili
pour pouvoir amener celui-ci à entrer en harmonie, tellement, parfaitement avec la parole de Dieu.
aweze kumuongoza huyo kuingia ndani ya umoja kikamilifu pamoja na neno.
Alléluia!
Amen.
Avec la parole.
Pamoja na neno.
Ce n'est pas avec l'église.
Haiko pamoja na kanisa,
Ce n'est pas avec les serviteurs.
haiko pamoja na watumishi, hapana,
Non. Mais avec la parole.
lakini pamoja na neno.
Alléluia.
Amen.
Sasa kama tunaweza elewa vile na tunajua kweli kweli Mungu anatulinda na kila mmoja wetu. Haleluya. Tunaweza kuwa tunakusanyika hivi na watu wa zamani. Faites attention.
Fanya aje?
Mpatie Mungu thamani yake. Haleluya. Mwimbaji aliimba anasema dunia yote itabakia, mimi nitaenda, nitaenda na Bwana wangu, mimi nitaenda. Hapo nimeachana. Unakubali kwenda? Nasema unakubali kwenda? Nasema kama unakubali kwenda? Sasa utaniachana. That's the problem. Unaipatia thamani Mungu na mtoto unamtosha kunamba yako. Unaweka ya dunia. Haleluya. Mungu utahitaji sasa, wakati Mungu atashika namba yako wewe, anaikosa, anashughulikia yake. Nakikia Mungu awe mbele zake. Mungu atapeswa sana. Baki anawajua na akuwaiwe hapa Bukere, siamina. Wache hii mdogo kwenye tuko tunakutia Mungu. Haiko wasarema. Kule milele Mungu alikuwa anajua mie ndio nahubiri leo. Na wewe ndio utasikiliza neno. Wewe ndio utakuja uhubiri unahukumiwa hapa. Haleluya. Haiko wasarema. Kila kitu kiko mpango. Biblia inasema wakati inafika kuroho manake kutia kasio. Mungu atapeswa sana.
Amena.
Wewe unamaliza wakati. Hapa kwenye mimi nafika, acha na pia kuendelea. Mungu atapeswa sana. Sasa inaomba kwanza unaanzia kwanza safari hapa. Hapa. Kama uko hapa, elewa ya kwamba kuko na mwingine iko hapa. Elewa ya kwamba kuko na mwingine mwenyewe iko hapa. Sifa za Bwana zikufikie sana. Hapa ni kusema ya kwamba haleluya. Huyu mwenye yuko hapa na huyu mwenye yuko hapa, wote wako na safari moja. Na huyu tukahesabia escalier moja, mbili, tatu, nne. Huyu anashinda huyu escalier nne. Huyu naye moja, mbili, tatu, nne, tano. Huyu naye anashinda huyu escalier tano. Haleluya. Huyu atakuwa atambua kama amefika hapa. Anaanza jivuna kwa huyu. Mungu atamrudisha tena huko chini. Yesu tuko pamoja. Nisikie katika roho. Mungu Kushinda.
Amen.
Na wewe kuko kenye unanishinda. Si amina. Kama Mungu alishakashinda kusema bongo. Sana sema bongo, unampakanya. Mimi na wewe ndani ya kiburi. Si amina. Naye alishakashinda kiburi. Hasa mwenye anashinda mwingine ni nani? Mungu atapeswa sana. Uko na madhaifu yako na mimi niko na madhaifu yangu. Mengine madhaifu, haleluya. Tukuye kwa Mungu, yeye iko mkazi. Njoo ili acha nenda kumsalaba. Juu yote aondoe. Haleluya. Choma na mtoto wa Mungu habaki yake fasi moja. Wakati anakusanyika leo, anapiga hatua. Kesho anakusanyika, anapiga hatua. Kesho anakusanyika, anapiga hatua. Mungu atapesa sana. Leo shetani hapigaki hatua. Yeye anaenda kufanya marsha na yeye. Au unaenda marche sur place. Avancez 1 2 1 2 avancez 1 2 1. Wengine walisha avance, walishaenda, wao ungali avancez. Oh. Mungu wetu atupesa sana. Haya wanakwambia avance, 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 marche. Avance. Waliofanya hivi unaenda. Ce sont des rétrogrades. Mungu atupesa sana. Na Mungu atubariki kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Chuma na frères et sœurs, kunakuwa vitu vitatu: kuzaliwa kwa mwili, kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa roho. Haleluya! Frère, acha nikwambie, hauwezi kuzaliwa kwa roho na haujazaliwa kwanza kwa maji. Haleluya! Vijana yetu ndio wanakuwa na mapepo zinawatumikishaka, anasema sema no, sitabatiziwa, sitabatiziwa, ndaacha kwanza miaka 16, miaka 15, miaka 18, miaka 20, ningali mtoto. Sasa ukakufa, ukakufa, si unaangamia. Haleluya, si unaangamia. Iye ilibatiza na mtoto wa wita. Bafrere wakasema, namna gani inaweza kuwezekana? Ase kubatiza mtoto wa wita? Wi! Kubatiza, kubatiziwa havifuatana na miaka. Haleluya! Vinafuatana na kuamini. Biblia inasema anayeamini na kubatizwa ataokolewa. Mungu atapesa sana. Mtoto mwenye anaanza yua kizuri na kibaya. Haleluya! Anayua, anayua mpaka anafikia wakati ule mtoto alishaka na nguvu. Sasa pastor, mie kabisa niko nasikia, niko na nguvu za Mungu. Mimi napenda mnibatize. Haleluya. Sasa niko naenda hubiri watoto wenzangu, niko nasikia Bwana anaambia sema haujabatiziwa. Hakuna mhubiri mwenye hayabatiziwa. Kule hamuna hapo basi. Hamuna babo basi. Mtu anahubiri na hayabatiziwa. Mtu anatabiri na hayabatiziwa. Haleluya. Mwache niwaambie kaka. Bamingi hawakukuwaka siku ya ngapi? Ni siku ya pili.
Siku ya tano.
Siku tulianza. Siku ya pili. Bamingi hawakukuwaka. Muache niwaambie na shida zenye ziko machumba za maombi na shida za wale manabii yenu. Haleluya. Na mikoshi yenye mtalogota kuja.
Amen.
Acha nirudilie hiyo.
Amen.
Amen.
Ingine vinaweza bakia juu Mungu atatusaidia kama tungali mwili tunaweza rudia kuendelesha.
Amina.
Mungu atapesa sana. Nikamatie kitabu yangu ya Yeremia. Jeremia. Jeremia 14:14.
Bwana ataniambia.
Manabii wanaotoa unabii wa uongo.
Bwana ataniambia manabii wanaotoa unabii ya uongo.
Bwana akaniambia, manabii wanatoa unabii wa uongo kwa jina langu, sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Ndio. Ndio. Kwa jina langu. Wanasema waliwatuma, waliwaamuru.
Hapana,
Twende, twende.
Wala sikusema nao.
Ndio.
Wanatoa unabii wa maono ya uongo na uganga na neno lisilo na maana na udanganyifu wa moyo wao wenyewe.
Aha. Ndio. Ukapendwa chini Bwana. Wanatoa maono ya uganga. Haleluya.
Amen.
Na ufumu. Eske si mnavionaka?
Ile ni kweli.
Sasa mtu iko nakuambia seme kamata hii mai kuna inawa.
Unaona?
Oh.
Ase uko na
Kamata hii mai, ni mai ya baraka, ukuna ikunywa. Na njoo vile kunapata mikoshi, na njoo vile kunapata mikoshi, na njoo vile mikoshi kinaingia.
Amen.
Shuka chini.
Basi kwa sababu hii Bwana anasema hivi.
Kwa sababu haiko mimi ndio ninasema. Bwana njoo mwenye anasema. Maana tunaweza weka amina.
Amen.
Haiko tu Kalamiro wewe anasema, ni Bwana anasema. Twende.
Kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini wanasema upanga na njaa hazitaingia katika nchi hii.
Ndio. Wala mimi sikuwatuma,
Kwa upanga na njaa manabii hawa wataangamizwa.
Haleluya.
Amina.
Hakuna siku watakuambia uko na sana. Hapana. Watakwambia utabarikiwa, utabarikiwa, utabarikiwa. Na wenye wako wanakufa, wanakuambia utapona. Oh la la.
Ehe.
Twende.
Na watu hawa waliopewa unabii wao
Aha. Sikiliza sasa. Na wote wenye walisikiliza unabii yao, wenye walipewa ile unabii,
watatupwa nje katika njia kubwa za Yerusalemu, katika njia za Bukere, kwa sababu ya upanga na njaa, wala hawatakuwa na mtu wa kuwazika
za Bukere, Hey! Na kanisa haitabazika
wao na wake wao
hao na mke zao na watoto yao na binti zao,
na wana wao na binti zao, maana nitamwaga uovu wao wenyewe juu yao.
sababu Mungu atanyangula ile uovu yao aiweke juu yao. Haleluya! Bwana anasema,
Amen.
Bwana anasema,
Amen.
ukatale uitike, Bwana anasema.
Amen.
Njoo Yohana anasema, Yohana anasema wazafia mji huu
Wasema takufia mkichaka.
kukufa na hawana wa kuzika.
Yo, yo.
Haleluya! Kuliko sindikizwa na watoto ya Mungu. Haleluya! Mungu atusamehe sana.
Amen.
Na Mungu atujalie neema. Watoto wa Mungu waache ile tabia. Tuko na ahadi. Eske mnaamini kama tuko na ahadi? Ile ahadi haiko ya manabii. Hakuna. Haleluya. Ahadi ni ya watakatifu. Somee ndani ya kitabu ya Marko sasa, uanze kusese yani. Tunajifanyia kama tuko maburebure, hatujue kama tuko masamani.
Marko 16:16.
Ndio.
Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Ndio.
Na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini.
Utakwenda wachie kwanza pale. Basere mnavitika.
Amen.
Bafrere mnavitika.
Amen.
Alama zinafuatana na mapasere na madiakre na watumishi na wajakazi.
Wanaoamini.
Simutoshe folimu kichwa.
Amen. Wanaoamini.
Acha folimu kiroho. Haleluya. Ndio maana tunakutana.
Huku hicho unaenda kutana kanisa yenye inasema ni kanisa, nao wanatia ekipe ya mpira mkanisa. Aseme hii nayo ni ekipe ya kanisa. Au huku kwenu halikukua? Halikukua. Bo, aseme no, hii ni ekipe ya muzika, watakuwa wana mkanisa ya Mungu. Mkanisa ya Mungu. Na mapasteur wanaenda shangilia. Basere walishavala mu mamini-jupe, mu makilote wa kufika huko. Na wanaume na mandevu na mai wanaenda ikala, watu wanashangaa, watu wanaona. Nabii alisema les télévisions qui mènent à Jehenamu.
Matelevizio ziko na beba watu kujehenama.
Ni kitabu yenyewe nabii alihubiri yako. Haleluya. Meme hizi na simu zetu. Wakati unaifunga iko television iko inakupeleka Jehenamu. Ku internet kuko maprédication, kuko maneno Mungu na manyimbo ziko, mais wewe uko maprono. Ukuleta tafuta mavalabuti. Ni kuchate tu kwenda angalia mipira. Kuona wenye watu wanauana. Haleluya. Biblia inasema kinachojaa roho moyo, kinywa nafanya nini? Kinywa nafanya nini? Mungu atujalie neema sana. Tufanye tofauti na hii wakati yenye tuko ndani. Haleluya. Huko hivi andiko linapasha kuwepo. Andiko moja. Nijue moja haiwake tena. Twende. Kama ni 21 ile Jérémie tu. 23 23 21 j'espère. Ok. 23 21.
Yeremia 23:2-1 inasema hivi:
Ndio. Inasema hivi.
sikutuma manabii hao, lakini walikwenda mbio.
Sikutuma manabii hao, lakini walikwenda mbio, nisikusema nao, lakini walitabiri.
Sikusema nao, lakini walitabiri.
Twende.
Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndiyo wangalisikilizisha watu wangu maneno yangu.
Aha. Haleluya.
Amen.
Angesimama mubaraza yake, angesikilizisha watu ya Mungu maneno ya
Haleluya ya Mungu, na kuwageuza waache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao.
ni unabii. Haleluya. Ndio maana tunasema mtu mwovu leo aache njia zake mbovu, amwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu atapesa sana. Na mimi hapa niko na tabiri.
Sijui.
Mie njo nabii, niko na tabiri hizi sana. Si amina. Si niko na wasikilizisha maneno ya Mungu basi. Ile njo unabii. Hakuna kingine. Mungu atapesa sana. Hakuna kingine. Aha. Haraka sana.
Ndiyo, mtu yeyote mimi ni Mungu aliye karibu, anasema Bwana.
Unaamini ya kwamba ni Mungu mwenye yuko karibu? Kwenye atakuwa anasoma unasikia kuna kujenga, weka amina.
Amen.
Haleluya. Je, Mungu ni wa karibu?
Mimi si Mungu aliye mbali.
Anasahau magonjwa yako. Anasahau shida yako. Leo hii mpatie kama hata imaliza. Mungu atapesa sana. Si niliwaambia mkondo mtu aliingia iko na boite. Manake Mungu atapesa sana. Akaingia, alikuwa diakre, iko na diakone wapi mkuu. Mungu atapesa sana. Sasa tuliita mbingu. Sasa tuliita mbingu.
Amen.
Hakutoka mule na hayashuhudia.
Amen.
Na watu wanaona wanaanza inakula mkulu anaanza enda. Haleluya. Ule ndio Mungu tunaamini. Mungu wetu haiko wa historia. Mungu wetu ni mtendaji. Yesu mnaamini vile?
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa karibu, anasema Bwana.
Anasema Bwana,
Ndio.
mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye. Haleluya. Mafrere ase unaweza kuonja unaingia kwa hospitali wanakatala kuya kukuona. Mungu yeye atakuya kuona. Siombe waache, na Mungu akuone. Sasa nini itakutosha mkanisa ya Mungu? Oh, wale walinikwaza, njoo vile, hoho, njoo vile zitangia hata tena mle suache. Basi walikuambia kama humu tuko na mapatano. Kuko mwenye alita wengine. Sie wote mmoja njoo alituita ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na hakuna kiendeleza fanya, hakuna kiendeleza pendeza mtu. Hao ni mapatia. Eske mnaona kama tunakuwa watu wabaya? Sasa hakuna kiendeleza fanya juu pendeza mtu. Wale mapatia. Tito. Haraka sana. Tito. 1:15.
Tito 1:15.
15.
Vitu vyote ni safi kwao walio safi.
Vitu vyote ni safi kwao walio, na neno la Mungu ni safi kwao walio.
Safi. Lakini safi.
Haleluya.
Lakini
Hata tunahubiri neno iko na wenye nayo. Ninasimama hapa niko na hubiri, kuko wenye wako wananisomea moyo. Mema Mungu hao wako wanabarikiwa.
Amen.
Vitu yote ni safi kwa walio Aha.
Safi. Kwao walio wachafu na wasioamini hapana kitu kilicho safi, lakini hata akili zao na dhamiri zao zimekuwa chafu.
Haleluya. Lakini nasiye mtu ameshasema siku mgeni, unamfuata kwa nini? Amekuambia wazi, mie siko mgeni. Sasa unamfuata kwa nini? Sifujo ndio nataka. Haleluya. Meme nyumba free. Meme nyumba free. Unaweza bembeleza bibi yako mekama alishaka kukatala, mwisho na mwisho utaendaka tu kwao.
Endapo hapo kabisa. Ile ni kweli.
Sera anajipendekeza, kumbe frere alikatala kwa zamani. Haleluya. Nikatale nitike, atakuletea kwa mwingine wa pili. Ile ni kukuonesha amekudharau na kuambia hauko bibi. Ameleta wapi? Basi ungekuwa wa bibi, ungekuwa wa bibi angeleta mwingine. Haleluya. Kuko wengine wanaifanya kushinda pasipo kujua. Mimi akishamini ujumbe anaregreti. Haleluya. Nije yuwa. Lakini kuko sasa na wenye wako na mabaya na roho zao zilishakachafuka. Haleluya. Anahubiri message inakuwa sawa vile anakuwa maima. Alimwambia kitu. Biblia inasema walitoka kwetu juu hawako wa kwetu. Bangekuwa wa kwetu, bangebakira kwetu. Habangeenda. Haleluya. Ndio maana nazoeaka kusema mtoto wa Mungu haangukake. Na akaanguka, Biblia inasema anaweza anguka mara saba kwa siku. Na hiyo anafanya nini? Pili, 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 pili. Haleluya. Biblia inaitwa Mungu anaendelea sawa. Leo mbona hakusanyikake tena? Ah, achana na yeye, achana. Basi kazi ya Mungu iko wapi? Kazi ya Mungu iko wapi? Haleluya. Utaiona kama hamna waka na masikio yashaingia kwa. Haleluya. Watu wajue kitu. Tunaweza ishi mkele, wanakuona jinsi uko, na jinsi wanakuona iko ndio. Mungu anabariki sana. Tuache kwa mateso. Wewe unakuwa uko na jina lako.
Ni sana kwambia vile tia kwa point interrogation. Mmoja akaniambia sasa, mlishaka mtu anawaona barabara na wasia mngali watoto, kumbe mlishaka komana zamani. Hiyo ndio juma yote watu tulishaka komana. Sisi tunakomaliaka kugosi. Haleluya. Unajua wakati yenye mtu ni mtoto wa mfalme. Haleluya. Naye kwenye anakuwa katika mfalme. Anaweza cheza matope juu ya kutojijua, mbele ya anamjua, anasema huyu ni mfalme. Mungu atapesa sana. Hapa Bukere na shetani na watu yake wenye anakufikisha wanakujua. Ndio maana tutire attention. Tuko na haki. Wote wenye wanajua wanaendaka machumba za maombi, mtafukuzwa. Haleluya! Wewe kusanyika uvifanye kwa siri, na Biblia nasema utafukuzwa nje ya mji. Eske unajua mji yetu? Unajua mji yetu? Eske mji yetu ni Bukere? Eske ni Uganda? Eske ni Kongo? Eske ni Amerika? Haleluya! Eske kwetu ni Rwanda? Mji yetu iko mbinguni. Na mbinguni iko neno la Mungu. Haleluya! Mbingu tutatoka leo. Tutaianzia hapa. Siamina. Tutaianzia hapa. Ndio maana nakwambia Roma Roma useme. Rusha kumaliza. Amalize nifunge kabisa.
Wanakiri ya kwamba wanajua Mungu,
Hawa wanakiri ya kwamba wanajua Mungu,
lakini kwa matendo yao wanamkataa,
lakini kwa matendo yao wanafanya nini?
wanamkataa.
Wanamkataa,
Ni wenye machukizo, wenye kuasi.
wanakuwa wenye machukizo. Ndio maana utaenda kutana, utaenda omba, utavaa kaptula, mama na wewe kaptula mkanisa hakuna shida. Anabeba pantalo hakuna shida. Anavaa kisa nataka hakuna shida. Haleluya. Ni kwenda maombi, anashipaka twende tosha. Tuavanse mkuta. Hakuna shida. Mungu atapesa sana.
Unaona?
Anaenda midomo ya ndege. Hakuna shida. Haleluya. Mambo wanafanya huku nyuma wanapasula. Sasa iko nenda tembea watu. Njia pana, njia pana, njia pana. Na wa mnene, na wa mfupi, na wa mrefu. Injia.
Njia pana
Njia pana. Barabara yote kuna tangaza. Anaenda tangazia makanisa.
Njia pana kabisa.
Haleluya. Kitabu nilisahau. Oh la la, kuna kitu nabii alisema. Niliacha kitabu. Oh la la, nikiacha kabisa. Nikiacha. Mimi nabii anasema namna gani? Aseme madini zenye zimkumpokea Kristo, anapokea kila na kila chafuko lote wanakubali. Wakisema bora tu muwe kuwe na kanisa kubwa. Watu wajae ndani ya kanisa, watoe sadaka, wapendeze kanisa, waje kwa mikutano ya maombi. Oh la la. Lakini wanakutana, wanawakubalia kuvala mapatano, wanawakubalia na kuchungula mili.
Wanachungula kabisa.
Wanachungula inaweza kuwa ni wole kwa dada mwenyewe, anaweza kusanyika hapa akana na chungulaka mwili. Pale nabii anasema vitu vingi.
Ole.
Anasema kuda kanisa anahamakia wachungaji. Anasema nao wachungaji nao wanakubali, wanaliona Hawajali. Mewetu naomba na hamakia. Siamina. Ndio maana badiacre wako. Muko na mangoa mu bureau. Maliputa muko na zingapi mu bureau? Bikwembe ya kuvaa. Hakuna. Basi muuzie badiacre mango batie mule mu bureau. Wakati anakuya na kale kamini kake, bamupeleke mule bamwambie dada kikwembe kifanya. Fala mzuri. Humu haiko fasi ya mbuzi. Haleluya. Humu ni fasi ya kondoo. Sasa utatoka mzizi ya kondoo, unaenda kwa mbuzi, utoshe kikwembe chetu kiasi. Anasema wachungaji, inaomba wanahamakia vile vitu ndani ya makanisa. Kazi haiko yao, kazi ni ya Mungu. Haleluya. Cha pili, anauliza sasa, wewe frère mzima, bibi yako anajichungulia sura macho yako, anaenda msoko anauza mini na huku na muona anavalia na watoto uchi na huku tu unamuona. Ndio anasema des efféminés hawataingia.
Wa kike.
Wakike hawataingia,
Ba efféminés hawatafanya nini?
hawataingia.
Bafamians hawataingia. Wanaonaka tu mwanamke analeta tu nguo mnyumba, bosafa bibi alivaa. Oh, we. Na unakusanyiko na wazia sema utaingia. Fanya hivi. Kumbingu yako fanya hivi. Afrere tuko pamoja. Mwanaume ni mwenye iko na sheria nyumba yake. Mungu atapesa sana. Huko bwana moya alileta mtihani. Dunia yote mzima. Akasema watu ya dunia yote ni wazimu. Aliandika akamuuliza, wewe uko nani wa kuambia watu wote dunia wako wenda wazimu? Akamwambia safa, mimi na wewe ni wenda wazimu. Niwapatie mtihani. Haleluya. Anaenda mwizi anatengeneza mambo. Wenda anasema anafanaka nini? Bafre, wenda anasema anafanaka nini? Uchi. Umesikia eh?
Damage.
Anafanaka nguo ya kuvaa. Kisha yeye akaenda mwizi akatengeneza manguo mapantalo za mzuri za bei. Si amina. Wakati alimaliza anakuwa anazikata hivi. Anakata hivi. Frère mzima, frère mzima na zengine anakata au kama akate anatia kwa kinyotee. Zamani tulikuwa tunasema wakati tunavaa nguo ya kilaka nyuma, wanasema sio unavaa vinyotee. Sasa katia na zengine ndani vinyotee. Sasa frère mzima, mtu mzima, papa wa mandevu, mama kabisa wa maziwa mbili, anaenda msoko. Na anauliza, hii nguo ni ngapi? Anatoa pesa yake kunguo ya kufanya nini? Ni wa mzima kweli? Hayakuwa mwenye wazimu. Frère, inaomba tujue kudifférencier vitu.
Amen.
Shetani haiko anatukamatia vitu vya nguvu. Haleluya. Aseme shetani ataingia kutablo akufundishe 5 plus 5 mwende égale combien. Bongo yako anakuwaka na vitu wenye uko terre cité.
Chini chini.
Haleluya. Ndio. Mungu atapesa sana. Akutana mzee anaenda msoko anauza kitambala ile iko kwa mapeni. Eske ulikiuza na huko unaona kweli? Haleluya. Sio unaenda cholesha, unacholesha sema sina upendo. Kuko mamodele moya watoto ya Mungu hawawezi ingia ndani. Haleluya. Eske kwa pamoja?
Serengo kama uyu mugabo yatuziye no.
Leo mwanaume alitukuia leo.
Biblia inasema tuseme kweli na kweli tafanya nini?
Weka huru.
Hii ndio parole ya kutayarisha bibi harusi. Kama uko bibi harusi utasikia, kama hautaaye piga swata. Maana kufa yako inaenea. Kila kuku inarudia kwako. Haleluya. Wenye tulikuwa nao siku ya tano tulikuwa na kisi wanabadilisha mtu. Kama ya kamoyo, kama ya kamoyo, kama ya kamoyo. Na wewe kenye kitakugusa leo, acha. Sababu Biblia inasema kutubu ni kuacha. Haleluya. Haiko sawa wale wanaingia kuna chupa za ng'ombe wanatosha wote milato yao. Huko mwenye anatia kakiti pale anakuwa anakusikiliza. Basi mie Mungu anisamehe. Oh, hivi na hivi, hivi Mungu anisamehe. Basi Mungu akusamehe. Unaingia. Ye. Mungu akusamehe. Eske umesamehewa? Huku nalomba msamaha, huku najitangaza. Vile vile vyenyewe umelomba ndani msamaha na vile vile vitakuwa utabiri.
Ndio unabii kabisa.
Haleluya! Magari wanabiwa haiko ile basi. Kwa Biblia inasema batawaweka nje, jina la Bwana litukuzwe sana. Ola.
Amen. Amen.
Hivi hapa nilikuwa nitaendelea, tulikuwa tunafika hapa kuzaliwa kwa Roho. Haleluya! Kwa tupelekea tunaona jinsi mtu anatiwaka muhuri, ne hatuwezi kuinuka. Kama Mungu atakubaliana, haleluya, nakubali kuibu hili nitakuyaka kuendelesha. Kama tunali mwili, me kama tunatoka mwili tutaonana kule. Haleluya. Sasa tunarudia kule kwenye andiko yetu, niliwauliza, eske mnajua kama tuko na ahadi? Endelea. Ile kitabu yetu. Oh la la.
Ndiyo.
Tulikuwa tunafika fasi ya wa 7:17.
Mstari wa 7.
Tulishatoka kule kwenye nini? Wakusikia sikie, mwenye hakusikia fanye nini? Haleluya.
Ndiyo.
Na Mungu anasikia kama maneno. Okay, tuko kumali.
Marko.
Na niko natarajia kumaliza.
Marko 16:17 inasema hivi.
Wive ndio inasema hivi.
Inasema hivi: na alama hizi zitafuatana nao wanaoamini, kwa jina langu watatokeza pepo.
Haleluya.
Amen.
Na nyie mliamini.
Amen.
Mlishaamini.
Amen.
Mlishabatizwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye hajabatizwa abatizwe leo.
Amen.
Tunataka kuona zile alama.
Watasema kwa lugha mpya.
Sio tu tutasema kwa lugha.
Mpya.
Haleluya.
Amen.
Aha.
Watashika nyoka.
Nyoka. Atashika nyoka.
Kama wakikunywa kitu cha kufa hakitawazuru.
Mapendo acheka. Nyoka siko wapi? Eske mnajua kama naona mtu nyoka?
Ndio.
Uyu mugabo nako ari kudutukana. Hapana.
Mwanaume mbona anatukana?
Hapana. Je ne suis pas ici pour vous injurier.
Si kwamba ndio kuwatukana.
Ni kusema kama haleluya, nyoka zenye wanasema mulisikia kiroho.
Amen.
Tuko na manyoka, tunaishi na manyoka, tunakusanyika na manyoka. Haleluya! Me haziwezi kuwa huko, zikuwe fasi nyingine, huku zisikuwe ndani.
Oui. Amen. Amen.
Haleluya!
Vraiment.
Me kama nyoka yoyote kwenye meza kuwa, tulipewa mamlaka ya kukamata nyoka na nyoka haitatuluma. Mzee mara mingi John alikuwa anatupa plutôt Saiba alikuwa yuko anatupatia ushuhuda. Barushima natuambia sefe kali ni dinapa kwenda kunidinape wananipandisha mpaka mpori kwenye nilifika, wananibeba kwa mkubwa, Saa mkuu aliniona, basi pastor, nani ameleta pastor hapa? Mnaanza leta na wazee yetu huku. Haleluya! Nyoka ilikwisha mkamata. Bwana, kuna kabisa sana. Nyoka ilimkamata. Akamwambia sasa, yenye mko mnafanya haiko vya mzuri bwana. Wazee yetu mnaanza waleta huku. Mpaka mnafika wakati mnakamata na baba yangu. Naye mnamleta. Haleluya! Mungu alipenda yule kama na huko nyoka. Biblia inasema nyoka tutazikamata hazitatuluma. Tutakula sumu haitatuzuru kitu. Haleluya! Kazi ya mlozi ni sikusema kumaliza. Anakutakia yema. Mesala kupatia kuliko ikuwe sumu inakuwa vitamini. Kumbe kabisa sana. Mie siyagonjwa niligonjwa malaria kwa Uganda. Me Kongo kila mara nilikuwa nakula sumu. Leo wakati mimi naikula haitanifanya kitu. Haleluya. Mlozi naye hana nguvu za kuwa. Mwenye anauaka ni mmoja, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mlozi naye ni kabisi, ni mabisi. Kama kuna mara ni bisi Mungu alitrase, anakuambia panda ile bisi. Haleluya. Mungu atapeswa sana. Aha.
Ndiyo. Kama wakikunywa kitu cha kufa hakitawazuru,
Na tukakunywa kitu cha kufa kitakuzuru.
wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Sikia ndiye magonjwa.
Haleluya.
Wewe mko mnahangaika na wanawapatia vipindi ya kuwatesa maestoma. Estoma ilishakutesa.
Vraiment.
Tena unajitia kwa kipindi ya siku ile siku ya tano. Haone kama na wewe na mwenyewe unashitundika mko sawa sawa. Haleluya. Ukapata mwanamke mwenye anazoea nyumba ya maombi. Hakuna jaribu saa ile.
Jaribu.
Mwacha niwaambie ile ni jaribu kabambi.
Kubwa.
Ni sawa vile frere. Ukapata tu bwana unakuwa na mkosha na kuwa mtumishi. Mule mmadini ulishajaribiwa zamani. Yeye tuko tunawaambia ni shuna sie tuliishi. Haleluya! Siko kwenye Mungu alitutoshaka. Mwenye alienda, mwenye alitangulia kusiku kama yale yenye inakuwa kama. Mungu atapeswa sana. Biblia inasema wamepewa uwezo ya kuweka mikono kwa wagonjwa nao watapokea afya. Haleluya! Ndio maana frères et sœurs, na wewe uko na nguvu. Unakutana mtu alikamatiwa na mapepo, acha kuita pastor. Acha kuita diacre. Haleluya! Nguvu zenye uko nazo ndio zenye wako nazo. Na nyie wote mnachangia ile kiraka. Haleluya! Sema kwa jina la Yesu Kristo. Hizi mapepo zenye zimekamata ndani yetu. Saa hii niko nasema ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Zitakimbia, zitakimbia.
Yego.
Wache niwaambie, nilikuwa na shamaa Mkongo. Maria alikuwa na bwana, alibatiziwa Keshero, nyuma akarudia nyuma, akaingia mu bya kuvuta tumbaku, akaingia mu bya kulewa. Dada kashikaza kumaombi, zile mademo zikaingia mbwana, zikapiga bibi. Wakati zilipiga bibi, magonjwa akakuwa na magonjwa yenye hajue kwenye kunatoka. Ni watumishi ya Mungu, sawa, kwa mtumishi wa Mungu mwenye kutoka pekee. Alikia tu akasema nimekuya huku juu ya dada iko humu. Alishakateseka, njoo vile msimame ule dada kwenye iko naye asimame simjue, lakini Mungu ameniambia atamponyesha. Alikuwa kama alishamvalisha kisima, sio hapa kwenu mkono. Haleluya! Mtumishi wa Mungu aliomba, dada nasikia kisima kinaanza achana na mwili. Kaka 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 kaka, anarudia anasikia mwili kwa. Hii ni miujiza ni.
Anaenda anakamata kabido, jua alikuwa hanyangule kabido. Ananyangula, anasikia forces. Anaenda kukumai, anakamata bidole na shoka. Anatia bidole mkono. Anaenda mpaka anarudia kunyumba. Haleluya. Dada yetu akapona. Mungu hayanyamaza. Mungu hayanyamaza. Mungu hayanyamaza. Ndio maana wanasema hautazuiza jaribu kukuya. Lakini ole wake mwenye analeta nini? Iko na huko. Mungu ananyamaza kusema sijamaliza kazi. Haleluya. Sasa huyu bwana mwenye iko anatesa watoto yao, hii ndio chombo ya shetani mwenye nyumba. Naomba naye nimuoneshe. Wakati tunakuwa na wazazi wapagani, sisi ndio tunahangaika.
Ndio.
Haleluya.
Amina. Ndio.
Sisi ndio tunahangaika. Sasa kwenye tembo mbili zinapigania, mayani juu inafanyaka nini? Na sisi tuko sawa mayani. Eske mnajua ile? Mungu na shetani wanapigana. Nimusie. Hakuna nafasi. Bo mtoto alikuwa kwa masomo, musika mapepo zinamkamata. Zinamunika. Zinamunika. Anakimbiza kwa pastor. Omba omba. Zinaenda zinanika kiana. Omba omba omba. Haleluya. Yule mama naye anakuja assistant kisi wako wanafanya nini? Wanaona. Oh, mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu, pepo zinamramasi. Nguvu za Mungu zinampiga. Mapepo zinasikia moto. Haleluya. Muyeye mapepo zinaanza sema pana. Nyumba yetu kubwa ni pale kwenye huyu papa anapanda mitumbaki. Pale cho kwenye tunaikaa. Haleluya. Ziko zinasemea mpapa. Watumishi ya Mungu wanasema acha tuende tuongole vile tu. Anaenda anafika pale benye balienda aseme balisikiaka nguvu gisi zinatingizanaka. Wangapi walishagombea kupepo? Mungu awabariki. Unasikia gisi zinatingizika. Donc unasikiaka muna donc kubuskile mnapigana makofi ya mzuri mzuri. Anamwambia toka na wanakuambia toka. Haleluya. Iko naombea pepo zinamwambia ya iko natoka bure. Huyu Mungu mwenye unajua, mwenye uko unasema, mbona tunajua Mungu wa Paulo? Tunajua Mungu wa Petro. Hasa mbona wewe hatujui Mungu wako? Haleluya. Baliomba kwa nguvu za Mungu, baliongola ile matumba. Bakamaliza ziongola, wanaombea msika yetu anapona, wanaombea ule kiana yetu anapona, wanaombea baba yake naye anapona. Haleluya. Njoo alikuwa ananiambia sema free. Asemi natoka mbali. Ndio vile alikuwa ananiambia. Asemi natoka mbali. Kubu siku moja nilikuwa mimi namaliza alimete 3 juu ya kuvuta. Haleluya. Nimesema nivumilia. Ingekuwa ni wenge na mdaka kitanda. Nasema hii tumba. Mie Mkristo na mpagani pesa hii harufu ya tumbaku kila siku kila siku. Ah, kuna mama wako na mimi. Mesela alisema Mungu wewe ndio ulinitaka. Kama tu niko mtoto wako, ubadilishe bwana yangu. Leo hii wako wanakusanyika wote. Ilishakuwa taifa la Mungu. Haleluya. Ule bwana yuko anakusanyika kabisa, alishanenepa, lichafu ilishafika huko. Hakuna kenye kinaweza kuwa ndani Mungu kitembee mbaya. Hapana. Haleluya. Ndio maana Mungu iko. Na ule Mungu ndio mwenye tunaamini. Hapa na niko namaliza. Hivi nite yangu ngapi yenye inabakia? Mimi nataka uliza kanisa. Tunataka kuomba Mungu. Kila mtu ainamishe kichwa. Wewe mwenyewe umesikia neno la Mungu. Na Biblia inasema unaposikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nani katikati yetu tunataka kuomba? Mwenye iko na shida, Mungu ashioneshe yeye peke. Na utoke hapa, maisha yako nitoke hapa, ubakiane na ushuhuda. Siku moja Nani mwenye iko katikati yetu? Vile vitu kama unaweza kuwa haujabatiziwa na unapenda Mungu akufanyizie miujiza. Tumeona ya kwamba hatua ya kwanza ni kuzaliwa kwa maji. Unafungula mlango katikati yetu. Nani anaweza sema ninakubali Kristo kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu na nibatizwe kwa jina la Yesu Kristo? Aweze kunyorosha kidole chake kwenye iko, na Mungu atambariki sana. Juu ujiepushe na hii dunia, dunia ya uchafu, dunia ya dhambi. Inaomba kumpokea Kristo. Kama unapenda batizwa, mbele tuombe, utaweka kidole chako juu, tuone kama ile kazi itafanyika. Kwa upande wa dada, Mungu akubariki kaka. Umepata kaka mmoja. Nani mwingine? Mungu akubariki dada. Nani mwingine? Nani mwingine? Ikiwaza wamekuwa wawili, na wewe weka kidole juu. Tunataka kuomba Mungu. Usiseme tulienda mbio. Mimi najua ya kwamba tulishapata ndugu pale, tumepata dada pale. Nani mwingine mwenyewe atasema na mie leo mimi nakubali kupokea Kristo awe mwokozi wa maisha yangu, na mie nikuwe na niparticipe, nipokee baraka. Nyorosha kidole chako na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki. Unapata mwingine? Nani mwingine? Mwingine ni nani? Upite huku mbele. Ukuye huku mbele. Mwenye anakubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, apite hapa mbele. Maji iko, kila kitu kiko, bora tu wewe kupokea Kristo, unakubali kubatiziwa na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Je, unaikala pale? Pita huku mbele. Roho wa Mungu angali anakuita, na Biblia inasema leo ni leo yako, kesho hatujui itakuwa namna gani. Roho wa Mungu iko anakuambia simama, roho wa shetani anakuambia acha. Juu anajua iko na nia ya kukugandamiza. Shetani anapenda kugandamiza, na ndio maana haupendi kubatiziwa. Iko na vyenye anataka kufanyizia vya mbaya. Dada yangu, na mimi nakwambia, dada yangu, ndugu yangu, jiokoe na hii ulimwengu ya mbaya, jiokoe na hii ulimwengu yenye tuko ndani ya uchafu. Umkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuja hapa mbele na Mungu atakubariki sana. Tungali tunakuchunga, usiseme tulienda mbio. Tungali tunakuchunga hapa. Kwa upande wa ndugu, kwa upande wa dada, wewe mwenyewe unapigana na roho, kuja huku na Mungu atakubariki sana. Mungu akubariki dada, mjina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Huko mwingine wewe unapigia na roho. Huko mwingine wewe unapigana na roho. Na yakuja hapa mbele. Ninakuhakikishia ya kwamba shetani yuko anakugandamiza, juu ubakie pale akutese, juu natoka hapa tunataka fukuza mapepo, hange zile mapepo zisikuingie. Juu Mungu amekupatia, amekuarifu na uko hapa, juu ujiponeshe na kizazi kibaya. Uko wapi ndugu? Uko wapi dada? Usiseme tulienda mbio. Neema ingali juu yako, ingali na kuchunga, na Mungu atakubariki sana. Mungu alishajifungua kwako zamani. Ubatizo wa kweli ni mjina la Yesu Kristo, hapana kwa jina la Baba, hapana kwa jina la Mwana. Ubatizo la kweli ni mjina la Yesu Kristo. Maana ukibatizwa kwa jina la Yesu Kristo utapata msamaha wa dhambi, utapata ondoleo la dhambi. Karibu dada, karibu ndugu, na Mungu akubariki mjina la Yesu Kristo. Usiseme tulienda mbio. Tunataka kuomba ili tuombee kanisa baraka, ili tuombee wenye mashida. Na wewe kama haujabatiziwa, maombi hayawezi kukamatako na hauyampokea, pita hapa mbele na Mungu atakubariki sana. Je, ungali? Tunataka kuomba Mungu. Kuya, Mungu iko na kuchunga. Mungu iko na kuchunga. Kuya.
Seigneur, kama sio damu yako Yesu, kama sio damu yako Yesu, oh, kama sio. Niko nasikia kuko mwenye anapigana na roho. Kama niko upande wa ndugu, kama niko upande wa dada, niko nasikia kuna mtu anapigana na roho. Jikaze ujiponyoe. Oh Seigneur. Sauti ya Bwana inakuita. Acha kufanya moyo mgumu. Jua wewe nyuma ya hapa yenye Mungu atafanya. Hauna yenye Mungu anataka fanya. Mungu amekuita, lakini wewe unakataa. Tungali tunakuchunga. Usiseme tuye nabii. Pita hapa mbele. Kama unataka umpokee Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, pita hapa mbele. Maana uko unapigana na roho. Na Mungu atakubariki sana. Pita hapa mbele. Roho wa Bwana alishakuita zamani. Wewe ndio unafanya moyo mgumu. Roho wa Bwana alishakuita. Oh, Mungu akubariki dada. Mungu akubariki ndugu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tunabakia mwingine. Naye akuye. Naye akuye. Huyu mwenye anapigana na roho. Mungu akubariki ndugu. Mungu akubariki. Huyu mwenye anapigana na roho. Naye akuye. Yesu amekuita leo. Mungu anakuita leo. Wewe dada mwenye unapigana na roho. Kuya. Kuya upokee Kristo. Awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiseme tuye nabii. Oh Seigneur. Oh Seigneur. Kuya ndio tunakuchunga. Usipoteze wakati yetu. Roho wa Mungu alishakuita zamani. Wewe ndio uache roho mkuu. Wewe ndio uache kukaza roho yako. Mungu alishakuita zamani. Na Mungu anakupenda. Na kuko yenye anatafanya maisha yako siku ya leo. Karibu. Huyu hapa mbele. Tunataka kuomba Mungu. Usiseme tulioenda mbio. Kuya hapa mbele. Kuya hapa mbele. Usipigane na nguvu za Mungu. Kuya hapa mbele. Acha kupigana na nguvu za Mungu. Pita hapa mbele. Oh Seigneur. Ya lazima ukubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ubatizo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu anaweza kufanya kwa maisha yako. Kuna kitu anaweza kukutendea. Karibu ndugu, karibu dada, na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tunataka kuomba. Kama umefanya moyo wako kwa Mungu, ile ni yako na Mungu wako, lakini nina hakika Roho wa Mungu amezungumza na wewe, na Roho wa Mungu amekwambia usimame. Leo umefanya wewe Mungu. Tunataka kuomba. Kuja na Mungu atakubariki sana. Kama ungali pale mbele, kwanza tuombe, na tunakaribisha mchungaji atasogea hapa mbele ili aweze kuombea hizi nafsi mbele, tuingie kwa kipindi ya pili. Karibu na Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji. Kama ungali kule, pita huku mbele, usipigane na Roho wa Bwana. Tena utatoka hapa yenyewe utaona, utaambia Mungu, mie ndio mimi nashiletea hivi. Mungu amekuita leo na tunataka kuomba. Kuja kata kama kuja hapa mbele. Kama unagangala, karibu mzee. Omba.